Safari ya Azimio la Umoja ilianza kwa mkutano baina ya viongozi wa maeneo ya Mlima Kenya na Raila Odinga katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Viongozi wa Mlima Kenya wakatia saini makubaliano ambayo walimkabidhi Raila Odinga, ikiwemo kushughulikia masuala ya ukulima hususan wa kahawa na maziwa.
About tea, coffee, pyrethrum, dairy farming. Now you have also avocados, which have also come, potatoes, flowers, and so on and so forth. People given proper opportunities in terms of inputs to the farms and also the marketing opportunities. This area can be very, very rich area. And we do value addition to the products coming from the farms.
Baadaye wakafululiza katika uwanja wa Thika, Odinga akiendeleza ahadi zake ikiwemo kuwasaidia wajane, vijana kupata mkopo na kulipa ada ya chini kwa miaka 7.
Kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa, kulingana na kipawa yake, na akimaliza apate kazi wa maana. Sawa, si apate kazi ya maana, hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Mtaka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro?
Kwa upande mwingine, Raila amewasuta vikali viongozi ambao wameonekana wamekuwa wakieneza semi alizozitaja kama za kuwatenganisha Wakenya na kuwaomba kuhubiri amani.
Kwa hiyo fitina na siasa ya aina hiyo, Baba, tunakushukuru wewe umekataa hiyo.
Every Kenyan must live in any part of the country. Wakikuyu anaweza kuishi huko Migori kule kwa Junet. Huyu Junet ni Msomali kutoka Mandera, yeye ndiye mjumbe wa Migori, Suna East huko Migori. Si unaona hiyo? Shakeel Shabbir yuko hapa. Wapi Shakeel?
Kando na hayo, kufuatia kejeli ambazo Odinga amekuwa akipokea kutoka kwa naibu wa rais kuwa anafadhiliwa na mabwenyenye na kuwa ni mzao wa familia tajiri, huku akitupilia mbali na kuahidi kuwasaidia wote bila ubaguzi.
What we're talking about is always be those that were working. But then you do not deprive those who have in order to feed the poor. You give opportunity for the poor to also become rich.
Kivumbi baina ya mahasidi hao wawili wa kisiasa na kinachoaminika kwamba kitajenga garambe ya nipa nikupe katika siku za hivi karibuni. Zablon Macharia, Undugu TV.